Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo tafakari yetu inaanza kwa kuliangalia somo la kwanza ambapo Paulo anazungumzia juu ya utii. Utii wa watoto kwa wazazi na waajiriwa kwa waajiri wao. Pia anazungumzia juu ya wazazi kuwatia moyo watoto wao na waajiri kuwaona wafanyakazi kama binadamu wenzao, wakijua sisi wote ni wanadamu ambao tuna baba mmoja ambaye ni Mungu. Ndugu zangu, fundisho hili linapaswa lisisitizwe kweli kweli, hasa nyakati zetu hizi ambapo wazazi wengi wametelekezwa na watoto wao. Wazazi wengi wamebaki vijijini, wanapiga simu kila saa, wanakatiwa, hata watumi kitu chochote. Wazazi wamechoka, hata wana nguo, nyumba inavuja, hawajiwezi, ni wagonjwa, wanaumwa. Wazazi wengi wametelekezwa. Wakati mwingine waajiri wanawanyanyasa mno kupita kiasi waajiriwa. Wakati mwingine tunawalipa wafanyakazi wetu kana kwamba wao hawana mahitaji au hawajui kutumia pesa. Tunaona kama vile sio binadamu hivi, hawajui kutumia pesa. Tunawalipa mshahara kana kwamba wao ni ndege wasiohitaji nyumba au umeme au taa au kusafiri. Kweli hapa ni kwa dharau, kana kwamba sio binadamu. Tuwe na utu kwa wafanyakazi wenzetu, tujue kwamba wana mahitaji. Wao sio ndege, ni binadamu wenzetu. Wanahitaji nyumba na wanahitaji mambo mengine kama wewe tu. Na usisahau kwamba hata wewe pia ungeweza kuwa kama wao. Ni Mungu tu amekubariki. Kingine ni kwamba nyakati zetu kumetokea pia wafanyakazi wavivu wasiojali mali ya waajiri wao. Wanafikiri mwajiri ana kisima cha pesa. Hii sio sahihi. Hii sio sawa. Mlioajiriwa jamani, tunzeni mali za mabosi wenu. Mfanyakazi lazima awe msaada kwa mwajiri wake na sio mzigo wa mwajiri. Lakini pia wewe mwajiri, nishawahi kusema tena kwamba ukiona ule mwajiri mfanyakazi wako amebarikiwa, anaanza kufanikiwa, usianze kukasirika. Amebana kila chake unachomlipa, amenunua kagari, anaanza kuja nacho kazini, unaanza kumtungia stori za uongo ili umfukuze tu, unaanza kutafuta namna ya kumfukuza. Waajiri wengi wana wivu, wivu mbaya sana kwa walioajiriwa, kwa wafanyakazi wao. Yaani hatutaki wapige hatua kabisa, unataka tu waone vile vile kama walivyokuja kuomba kazi. Hapana. Si unamlipa jamani. Anajua kupangia hela yake ambayo unampa. Sasa unaona unakasirika nini? Unachukia nini? Kwani unaongea naye kwa hasira kisa amenunua kagari? Amenunua hata pikipiki ya kuja kazini, unaanza kusema kuizunguka zunguka. Utafikiri sijui unataka kuifanyia nini? Jamani, tuwe watu wa kufurahia baraka. Mtu akifanya kazi kwako, akijenga nyumba, akinunua shamba, furahi. Huoni kwamba ni Mungu amepitisha baraka ya mtu kupitia kwako? Wapo pia watoto waliowasahau kabisa wazazi wao huko vijijini, wakati wao mjini wanaponda anasa kila mahali, wanawacha wanatabika. Turudishe shukrani kwa wazazi kwa kuwatunza ili tupokee baraka ambazo Mungu ameziahidi katika amri ya 4, heri ya miaka mingi duniani. Wengine vijana wengi hawaishi hata muda mrefu kwa sababu kuna laana hapa ya kukosa baraka kutoka kwa wazazi. Katika Injili Yesu anatuambia tujifunze kupitia njia nyembamba. Tujifunze kupita njia nyembamba, kwani ndiyo inayoongoza kwenye uzima. Hii ni njia isiyohitaji makuu, yenye kupendelea unyenyekevu na kujinyima ili kutumikia wengine. Na kweli ni wachache wanaoichagua hii njia, ndugu zangu. Na hili tunaliona sana. Unakuta viwanja vya michezo vinajaa Wakristo wengi kuliko kwenda kanisani. Idadi ya Wakristo wanaojaza mabaa kwa Jumapili ni wengi kuliko wanaohudhuria kanisani. Fedha inayotumika kununulia pombe kwa weekend na kuhonga wadada au wanaume kwenye guest house ni nyingi kuliko fungu la 10 wanalomtolea Mungu kanisani. Hii yote unaona ni namna gani ilivyo ngumu kupitia kwenye njia hii nyembamba. Hata wale wanaojitahidi kuipitia hiyo njia nyembamba wanazongwa na kuitwa wanafiki na kutengwa. Jamani, kama sisi tumeshindwa kutembea kwenye njia nyembamba, basi usimchukie yule anayejitahidi kutembea katika njia hiyo. Mtie moyo ili usije ukatenda dhambi mara mbili. Kwanza ya wewe kutokupitia njia nyembamba, alafu bado unawazuia wengine wasiipite. Ni dhambi mara mbili. Mungu atakukumbuka hata kwa kumtia moyo mwenzako. Jitahidi.
Usimkatishe mwenzako tamaa. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki na kukulinda, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.